Hii movie yetu ya leo inaitwa Beyond Words. Mimi naitwa Lusike, hii hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Tunaanza movie yetu kama hivi. Sasa kuna huyu mshikaji wetu anaitwa David, alikuwa zake amelala na anashtuka kwenye ndoto mbaya sana, umeona? Sasa huyu mshikaji bwana ni mtu ambaye ametoka kumpoteza mpenzi wake ambaye alikuwa anataka kumuoa. Sasa mshikaji amekuwa ni mtu ambaye ana depression sana, lakini pia katika hili tukio la ajali ambalo lilipata lilimfanya pia aweze kuvunjika mguu wake. So kama unavyomuona yupo kwenye magongo hapo, na mshikaji amekuwa ni mtu mwenye mawazo kila siku. So kama hapa amekaa anawaza sana kwamba ameondoka, siwezi kumuona tena Sandra, umeona? Hichi ni kitu ambacho kinamsumbua sana mshikaji wetu, na usiku huu akaanza kupiga kelele. Mama yake mzazi ambaye amekuwa ni mtu ambaye anamuuguza takriban mwaka mzima, yuko kwenye nyumba yake hapa, anashtuka, anaona huyu mbona ni David. Ameamka anaenda kumuona David, alikuwa anachechemea hapo kama alikuwa anataka msaada hivi. So akamwambia kwamba vipi, mbona umeamka usiku huu, unafanya nini hapa? Muone, akamkalisha mwanaye hapo, na jamaa akawa analia sana kwa sababu anamkumbuka sana Sandra ambaye alikuwa ni mpenzi wake ambaye alitarajia kumuoa. Sasa mamake akamwambia kwamba inabidi ukubali kwamba haya mambo yote inabidi yafikie mwisho, ni mwaka sasa hivi, umeona. Sasa mshikaji hataki kukubaliana na matokeo kwamba huyu mpenzi wake ameondoka na anahisi yeye pia anatakiwa kumfuata huko alipo. So amekuwa ni mtu ambaye amejizilia maisha kabisa. Sasa kuna huyu mdada mwingine tunamuona ananyata hapa. Huyu anaitwa Felicia. Ni mdogo wa mshikaji wetu David, lakini pia aliyepo humu ndani ni mama yake. So ananyata hapa, ametoka zake club. Sasa akati ananyata, mama yake akamuona, akamwambia Felicia. Felicia akawa ameshtuka sana. Akamwambia kwamba he, umetoka wapi sasa hivi? Basi Felicia akasema mama, unajua nilikuwa kwenye party ya marafiki zangu. Mama yake akasema kwa nimekuleta Lagos kwa ajili ya kwenda kupati, sio kumuuguza kakako, si ndio? Yaani unaondokaje hapa ndani na kuna mgonjwa hapa ndani? Umeona? Sasa Felicia akasema kwamba mama, ina maana nimekuja Lagos hapa hata kama kuna mgonjwa nisiende kwenye party ya marafiki zangu kwa sababu kuna mgonjwa. Mama yake akasema unajisikia unachokiongea, mpandisha kule juu kalale sasa hivi. Basi unaambiwa Felicia akawa ameenda zake kulala. Basi leo tena Felicia anapokea simu kutoka kwa marafiki zake kwamba kuna party nyingine na baadaye inafanyika kwenye nyumba fulani. Basi akasema nipe venue, nipe venue, ni wapi? Tunavaa nguo gani? Basi wakati huo pia mama yake kama amesikia akasema unadhani unaenda wapi? Kwa hiyo kumbe unakuja kujificha kuongea na simu na unaongea na simu kama hizi hapa. Felicia anasema mama, sasa mimi nafanyaje niwe mtumwa kwenye nyumba? Mama yake akataka kumpiga hadi vibao. Kama wewe toka hapa na hakuna sehemu yote unaenda. Umeona? So akawa anabishana. Felicia anasema kwamba ana haki ya kutoka out. Mama yake anasema kwamba inabidi ukae muuguze kaka yako hapa ndani. Basi wakati wanabishana, jamaa yetu David anashuka hapa, akawa anawasikia wanalumbana kweli. Akasema mama, mwache, huyu ni binti mkubwa sasa hivi, anaweza akafanya maamuzi yake mwenyewe. Huna haja ya kumlazimisha chochote. Basi unaambiwa Felicia akasema yeye kaka, mwambie huyu. Umeona? Mwambie labda haelewi. Basi mama yake akawa anajiuliza, kwa hiyo wewe toka hapa kwanza na wewe. Akawa anamuuliza David kwamba unamsupport mdogo wako, lakini David akaona kama labda Felicia yuko sahihi. Basi unakuja kuona familia nyingine huku, kuna huyu mzee ambaye anaitwa Nemde. Sasa huyu mzee bwana ni mtu ambaye analewa muda wote, yupo na rafiki yake hapa kwenye nyumba ya kupanga, wanacheza zao cards, umeona? Basi wanacheza cards, wanatambiana hapo, na jamaa anasema kwamba oh, na deni langu afu hizi hela tuna beti hapa, ushinde unalipa deni langu. Basi mzee anasema wewe tulia, hela yako nakupa tu, usijali, wewe tuendelee kucheza mchezo. Basi anatokea huyu mzee mwingine anaitwa Chief Cosmas, yeye ni mwenye nyumba hapa. Anamwambia yeye mzee, nimeshakuvumilia sana, nipe deni langu, lakini pia lipa kodi yangu. Basi huyu mzee anamdai pia huyu Mnende ambaye yeye ni mzee ambaye amepangisha kwenye nyumba. Basi unaambiwa Cosmas anasema kwamba nishakuvumilia sana, nipatie kodi yangu bwana mzee. La sivyo nakuja kutolea vitu vyako nje, umenielewa vizuri? Basi akawa amempiga mkwala huyu mzee na akawa ameondoka zake. Basi huyu jamaa anasema wewe kumbe sikudai tu mimi na mpaka mwenye nyumba yako anakudai. Wewe ni mtu ambaye unaishi maisha gani huu mji? Basi tunaweza kuona maisha yanavyoendelea huko. Leo jamaa yetu David alikuwa ameingia zake jikoni anamkuta mamake anapika, akawa amechukua maji, akawa ameondoka zake. Mamake anamwambia kwamba David, kwa nini hauli? Unajua unanifanya mimi nakuwa na mawazo, unakunywa tu maji. Wewe umekuwa ni mtu aina gani? Inabidi ule chakula. Jamaa yetu akumjibu mamake akaondoka. Basi amekaa huku anawaza kweli kweli. Akachukua pete ambayo alitakiwa kumvalisha ile siku ambayo huyu girlfriend wake Sandra alipata ajali. Basi anaiangalia ile pete, anaona kama vile maybe alitakiwa kufanya mapema kabla ya huyu mwanamke hajafa. Basi anajilaumu sana. Basi unaambiwa huku tunamuona Felicia anatoroka, anaenda zake club kama alivyosema mama yake. Alimwambia rafiki yake kwamba anaondoka na mamake akamwambia usiondoke, lakini Felicia kama unavyomuona anatoroka zake hapo, amenyata amenyata, ametoka zake nje, mamake akamsikia. Unaambiwa wakati anatoka akamwambia, "Hey, wewe wapi?" Umeona mlinzi pia akawa amemzuia Felicia hapo. Mamake akasema kwamba si nilikwambia usiondoke sehemu yote, haya rudi ndani. Basi unaambiwa Felicia mpaka akampiga mkwara mlinzi hapo, akawa amekimbia.
Mlinzi akasema, mamake akamwambia mlinzi kwamba wewe, yani mwanamke anakutoroka nini mtoto wa kiume, nakwambia asiporudi hapa basi wewe kazi hauna. Akawa ameenda zake ndani. Basi unaambiwa huku jamaa yetu David akawa amekaa zake na mawazo. Felicia baadaye anarudi anamwambia kaka, nilikuwa kwenye party bwana. Bwana, hii party ya leo nimekutana na huyu girlfriend, ni msichana mmoja mzuri, anaweza akawa girlfriend wako. Na kulinki naye. Basi kakake anamwambia sitaki upuuzi. Fanya mambo yako mengine. Akasema kaka, inabidi move on. Huyu mwanamke ashaondoka, inabidi kubaliana na hicho kitu. Akasema Felicia, naomba uondoke uniache. Maana naona unaongea vitu vya ajabu hapa. Basi Felicia kama ameondoka zake. Mshikaji hataki kabisa kumuona mwanamke mwingine tena baada ya yule Sandra kuweza kufariki. Basi kuna huyo dada tunamuona hapa anaitwa Sofia. Yeye bwana ni msichana ambaye anajituma sana, anafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Sasa amerejea hapa nyumbani siku ya leo na mzee wake amekuja hapo, amelewa kinoma na kunywa zake, yuko tungi kishenzi yani. Anapiga tu kelele. Unaambiwa mzee ameshindwa hadi kumsomesha binti yake kwa sababu alikuwa anaendelea mambo yake ya unursing, lakini mzee kutokana na hali yake hii hawezi kabisa kumsomesha huyu binti tena. So binti amekuwa akifanya tu kazi kuwasaidia watu ambao wana wagonjwa nyumbani na vitu kama hivyo. Basi mzee amekaa hapa anasema, vipi chakula kiko wapi? Sofia anasema chakula gani? Mimi sijapika chakula chochote. Mzee anasema hamna chakula. Akatoa zake chupa nyingine ya pombe, unaambiwa akaanza kunywa hapo. Akaambia baba, hivi haya mambo yataisha lini? Utaacha lini kulewa? Mzee anasema kwamba wewe niache. Umeona? Akasema afu sikiliza wewe, usinipangie mimi maisha ya kuishi. Wewe ni binti yangu na huwezi nielekeza kitu. Sofia akasema baba, haya mambo mimi nimeshachoka nayo. Tokea mama amefariki wewe umekuwa ni mtu wa kunywa mawazo. Mimi unadhani mimi ni mtu wa aina gani sasa? Mzee unaambiwa hata asikia, akawa anakunywa zake tu. Basi huku upande wa pili unakuja kumuona mama yake na David anapigiwa simu na mume wake, yani babake na David. Babake na David ameachwa mwaka mzima kwa sababu mama yake na David alikuwa anamuuguza David huku. Akamwambia mke wake kwamba mke wangu nimekumisi, inabidi urejee nyumbani sasa. Mama yake na David akasema nakuelewa mume wangu. Akasema ni mwaka mzima huyo kijana. Hata kama sasa yani ndo mtu ana majonzi mwaka mzima kweli. Alafu kumbuka kwamba huko huko na Felicia, mimi niko peke yangu, mnadhani mimi naishi vipi huko? Basi mamake na David akasema usijali mume wangu nakuja. Akasema kama vipi mtafutie mfanyakazi aweze kukaa naye hapo. Akasema hilo ni wazo zuri umetoa, basi nitafanya hivyo. Basi tunakuja kuona mamake na David amepata wazo kwamba anatakiwa atafute mwanamke ambaye ataweza kumsaidia David mambo mengine hapa ili yeye aendelee kuweza kufanya mambo mengine, yani kurudi kwa mume wake. Basi leo amekaa hapa namuona David alikuwa na mawazo kinoma. Akawa amempola ile pete ambayo alikuwa anaiangalia kwa muda mrefu. Akawa anamwambia kwamba David, sikiliza nikwambie, wewe ni kijana mkubwa sasa hivi na inabidi uweze kukubaliana na matokeo. Alafu pia yule mwanamke ameondoka na ni Mungu ameamua. Umeona, David anasema hapana mama, nahisi kama mimi pia natakiwa nife kwa sababu nilimpenda sana Sandra, siwezi nikaishi bila yeye. Akasema sikiliza, huwezi kuongea maneno sasa hivi. Sasa hivi mimi natakiwa nikuache hapa kwa sababu ni muda mrefu sana umeweza kuwa kwenye hii hali na nitakutafutia mwanamke ili aweze kusaidia kukaa na wewe. Jamaa akasema mama, mimi sihitaji mtu yoyote hapa. Akasema unahitaji mfanyakazi, usijali. Nitakutafutia binti ambaye atakaa na wewe na atakufanya urejee katika hali yako ya kawaida. Sawa, mimi natakiwa nirejee nyumbani na maisha mengine. Basi unaambiwa David ikabidi atake astake, mambo ndo yatakuwa kama hivyo. Huku unakuja kumuona mzee wetu leo Nemde amekaa zake hapa anajisachi, alikuwa hana hata dusko leo. Unaambiwa bahati mbaya anaona kuna mfuko wa mwanae yule Sofia. So akawa amechukua ule mfuko na akakagua ndani na kuta kuna hela kibao, akawa amechukua ameziweka mfukoni na akaondoka zake. Basi unaambiwa ameenda kucheza kamari kama kawaida yake na ameshanunua vinywaji kama unavyoona na kunywa zake hapo. Basi unaambiwa Sofia ametafuta sana hiyo hela hajaiona, kama amemfuata mzee wake. Baba, niliweka pesa kwenye mfuko wangu, mbona sizioni? Umeziona sehemu yote? Akasema pesa? Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mimi unanituhumu kwa wizi? Umeona sasa mwizi hujaambiwa umeiba unaanza kujishtukia. Akasema baba, sisema umeiba, nimesema umeona pesa zangu. Akasema no, mimi sijaona pesa yako yote. Akasema ah, sawa. Ah, ngoja nikwambie tu kweli. Hii pesa nimeiweka hapa, naibetia na itarejea. Yaani usimuona nimesha beti hapa. Kwa hiyo mimi nakuahidi kwamba pesa yako itarejea. Akasema baba, ina maana umechukua pesa zangu umebetia? Uone kwamba leo ni siku yangu ya kwanza kwenda kazini na sina hata shilingi 100, napanda vipi hata daladala? Babake akasema usijali, hii pesa itarejesha mara mbili hiyo pesa ambayo nimeichukua kwako. Sawa? Basi unaambiwa ikabidi tu Sofia aondoke kwa sababu unafahamu hapa hamna njia nyingine tena. Asa kati anaondoka anakutana na Chief Cosmas ambaye ndio mwenye nyumba wao. Akasema sikiliza, Sofia vipi mzima? Unajua mimi naelewa maisha yenu, Panda ni kupeleke unapoenda. Sofia akasema sihitaji. Akasema sikiliza, hivi unajua Sofia, mimi niki kuoa wewe utakuwa na maisha mazuri sana.
Tatizo unakuwaga na jeuri. Umeona? Basi Sofia akasema kwamba wewe una wake wawili wamekimbia kwenye nyumba yako na utajiri wako wote na masifa yako yote. Kwa nini unioe mimi na nikakaa kama hao wengine wamekimbia? Wamekimbia kwa sababu gani? Mimi siwezi nikaa na wewe. Alafu inabidi uelewe hii na kuheshimu sana. Huyu mzee akasema kwamba wewe sikiliza, uelewi wale wameondoka tu na maisha, wanajifanya ni wajeuri, wameridhika na maisha, lakini ukiwa na mimi hautojutia kabisa. Mimi nakwambia kweli. Basi naambiwa Sofia akasema nakuheshimu sana, sitaki kuvunjia heshima hapa. Hebu ngoja mimi niondoke zangu. Akaondoka. Basi unaambiwa leo Sofia alikuwa anakuja kwenye hii nyumba ya kina David hapa kwa sababu mama yake na David alikuwa amemuagiza huyu binti. Basi unaambiwa Sofia amefika hapo, akaambia mama, samahani nimechelewa. Akasema usijali. Basi akawa amempeleka chumbani kwa David na akamuonyesha kwamba huyu ndo mwanangu ambaye ni mgonjwa kidogo, kama umeona hali yake. Sofia kama amejitambulisha pale. David anaangalia tu na mama yake akamwambia, sikiliza David, huyu ndo binti atakayekuwa anakusaidia kazi hapa, na usiniambie kwamba eti haumuhitaji kwa sababu unahitaji sana huu msaada wake. Basi unaambia Sofia akawa anajitambulisha hapo, akasema bosi, nimefurahi kufahamu na niko huku naendelea na kazi. Akawa ameondoka. Basi mama yake anamwambia kwamba inabidi ukubaliane na hichi kitu kwa sababu maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Sawa mwanangu. Basi akawa amembembeleza hapo David, na unaambiwa leo mama yake na David alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Sasa anampa maagizo yote, vitu vya kufanya kwenye nyumba Sofia. Basi baadaye usiku unaambiwa Felicia, kumbuka anatakiwa kuondoka na mama yake. So akawa amemfuata mama yake, anajifanya anambembeleza, mama, umependeza leo. Mbona umependeza hivyo, unaenda wapi? Akasema Felicia, usijifanye ni mpuuzi uelewe kinachoendelea. Akasema mama, niambie bwana, umependeza sana. Akasema jiandae, kesho tunaondoka mapema sana. Akasema mama sikiliza, mimi nataka nibaki Lagos. Akasema ubaki Lagos kwa sababu huna msaada wote. Mpaka nimeamua kumtafuta binti wa kazi. Ina maana wewe huna msaada wote kwenye nyumba kakako. Jiandae tunaondoka. Umeona? So Felicia anajua kwamba kesho wanaondoka zao. Basi leo naambiwa pamekucha na kazi imeanza. Sofia alikuwa na jiandaa hapo, anamletea chakula bosi, na jamaa alikuwa anataka afuate magongo yake pale. Sofia akawa anataka kumsaidia. Mshikaji akasema acha, sio lazima, umeona. Basi akamwambia poa, chakula chako hichi hapa. Akasema sitaki kula. Akasema hutaki kula kwa sababu gani? Kula hichi chakula kwa sababu unahitaji kula, kunywa dawa zako. Jamaa akasema wewe unanifokea? Akasema sikufokei, lakini nimeamua kukuambia kwa sauti ya juu kwa sababu unaniambia kwa sauti ya juu. Na kitu muhimu sasa hivi ni wewe kula kuweza kupata dawa. Jamaa akasema usiniambie kwa sauti hiyo hapo. Akasema itanilazimu mimi kuongea hivi kwa sababu unaonekana hutaki kufanya hivi vitu ambavyo mimi nakuelekeza ni vya muhimu. Chukua kijiko ule. Basi jamaa akawa amechukua, akaona oho, mbona huyu binti kama vile ni ana mood tofauti. Basi unaambiwa akawa amemwacha hapo, na baadaye akamrejea akamwambia kwamba samani, unadhani ni muda sahihi kwenda kufanya mazoezi? Akasema mazoezi ya nini? Akasema kutembea ili mguu wako uweze kurecover. Akasema unadhani mimi nahitaji kwenda kutembea tena? Kutembea kutamrudisha Sandra wangu? Akasema kutembea kutakufanya wewe uendelee kumove on na maisha yako mengine. Akasema nani amekwambia mimi nataka kumove on na maisha? Umeona? So jamaa yetu akawa ni mbishi kutembea. Sofia akachukua magongo akasema chukua tu nikakufundisha kutembea. Jamaa akasema mimi sio mtoto mdogo. Akasema lakini chukua ya magongo. Akasema sihitaji. Basi akawa anafosiwa hapo, unaambiwa mshikaji kwamba haya ni maisha yako mwenyewe, kama utataka kuchukua utachukua, usipotaka basi poa. Akawa ameondoka. Basi leo tunamuona Sofia amerudi nyumbani huku mzee kama kawaida amelewa kinoma. Anarejea hapa anasema, baba, pesa yangu iko wapi ambayo ulisema utarejesha baada ya kuichukua? Mzee wake akasema kwamba yani wewe Sofia, baada ya kulea miaka yote kukusomesha, leo unanidai vihela vidogo vidogo kama hivyo. Basi mzee akawa ameleta excuses nyingine. Basi Sofia akaamua kumwacha tu. Leo huku mzee ametoka kuanua zake nguo alikuwa amefua. Anatokea Chief Cosmas hapo, anamkwida anamwambia, wewe pesa yangu iko wapi? Leo sikuachi. Nataka pesa yangu, nirejeshe pesa yangu. Akasema mzee, si unajua mimi sina pesa sasa hivi na sielewi hata maisha yangu yako vipi. Kwa nini unanifanyia hivi eh? Sikiliza nikwambia. Akasema wewe naomba unipe pesa yangu. Ushaniahidi kwamba ukibeti utapata pesa kunirejeshea. Nipe pesa yangu. Anamkwida anaambiwa. Mzee akasema unajua mimi na kitu cha thamani sana kukupa wewe kuliko hata hiyo pesa unayotaka. Cosmas akasema kitu gani cha thamani? Akasema na binti yangu mimi, unafahamu mimi na binti mrembo, unaweza ukamuoa na mambo yote yakawa yameisha. Si unafahamu hilo? Basi unaambiwa Cosmas akawa ameingiza, akasema wow, kumbe una akili sometimes eh. Haya poa. Mimi ndatoa mahali nimuoe binti yako. Umenielewa? Basi mzee akawa amekubaliana kwamba atamuozesha binti yake bila hata binti yake kufahamu, namaanisha Sofia. Basi leo naambiwa jamaa yetu David alikuwa anahangaika kuchukua magongo yake hapo na Sofia anatokea hapo. Akaambia bosi, unahangaika nini? Jamaa akasema achana na mimi wewe. Umeona? Basi akasema sawa, ila sikiliza nikwambie. Haya yote unayafanya kwa sababu ya maisha yako, wala hufanyii mtu yoyote. Kwa hiyo siku zote kama utakuwa mjeuri hivi kufanya mambo yako mengine na kuhitaji msaada, basi utakuwa unaendelea kuteseka mwenyewe. Jamaa akasema basi poa, nipe haya magongo yangu. Akawa amempatia. Umeona sasa mshikaji wetu maisha kana anaendelea kudesign hiyo hapo. Mzee leo huku anahesabu pesa, unaambiwa kwa madoido, kwa sababu si amepewa hela na Cosmas bwana kama mahali. Basi Sofia anarejea nyumbani, anamshangaa mzee wake amechukua Anahesabu pesa nyingi sana hapo. Anamwambia baba, umetoa wapi hizo pesa? Jamaa anasema wewe usijali, kaa hapo kwanza tuhesabu hizi pesa mzee. Umeona? Sofia anasema mimi sielewi hizi pesa umezitoa wapi? Hebu niambie kwanza. Akasema sikiliza, hizi pesa ametoa Chief Cosmas na anataka kukuoa. Kwa hiyo hizi ni mali yako. Kwa hiyo wewe jiandae kuanzia leo unaweza kaenda kwa mume wako. He? Sofia anajiuliza, mume wangu, yani unachukuaje mali kabla ya kuniambia mimi wala kunipa taarifa mimi? Akasema wewe utajua mwenyewe, pesa mimi nishachukua, kwa hiyo wewe jiandae tu. Sofia akasema baba, unaongea hichi kitu, rudisha hizo pesa, mimi sihitaji hicho kitu. Akasema siwezi karudisha pesa. Katika makosa siwezi kufanya ni kurejesha pesa ya mtu. Umeona? Basi unaambiwa Sofia akaona oho, mzee anamuozesha kwa nguvu. Basi leo wakati anafanya usafi kwa David huku anakutana na pete. Basi akaa anaiangalia hiyo pete, hii pete ni ya nani jamani? Anachekelea hapo. Akawa ametokea David akamwambia mwache hiyo pete. Umeona? Basi akawa amerejesha ile pete faster, akawa amemwacha David hapo. David akaona huyu binti vipi, mbona anikumbusha machungu. Sasa wakati Sofia anataka kurejea nyumbani, akawa amemwaga David kwamba bosi, mimi naondoka. David akasema haina noma, umeona? Basi akawa anataka kuondoka na akawa anakumbuka ile kauli ya mzee wake kwamba akirejea nyumbani Cosmas ataenda kumchukua, naye anamsubiria. Akaona hapana, leo sirejei nyumbani wala nini. So akaondoka kwa David, akaamua kwenda kulala kwenye chumba cha wageni. Huku Cosmas anasema wewe, mke wangu yuko wapi? Mnende anasema mimi nimempigia simu apokei simu, sijui yuko wapi hata. Ngoja nimpigie simu tena. Anampigia simu, basi Sofia anamwambia baba, sirejei nyumbani mimi kwa sababu wewe umefanya vitu ambavyo mimi sijakubaliana na wewe. Akasema urejee hapa, mume wako yuko anataka kuchukua. Akasema siji nyumbani. Umeona? Basi chief akasema kwamba kesho nikija hapa nikikuta binti yangu ama mke wangu hayupo, basi nitakuumiza wewe mzee. Akawa ameondoka zake. Basi leo huku wakati anajiandaa asubuhi, Sofia alikuwa amelala kwenye nyumba ya David hapa bila David kujua. Anajiandaa hapa asubuhi na David anashangaa, he? Oya, unafanya nini? Mbona ni mapema sana, hata saa 12 bado. Akasema yeah, of course nilikuwa natoka leo nikapata lift kwa jirani yangu na nikaona ni bora nisitumie nauli, anipe lift. Kwa hiyo nimekuja hapa mapema sana. David akasema okay sawa. Hakujua kwamba Sofia alikuwa amelala hapa. Basi ikawa ni pone pone yake. Leo amerejea nyumbani Sofia, mzee wake anakutana naye hapa, anasema wewe, ina maana jana hujarudi kwa sababu gani? Mbona unataka unitafutie matatizo? Akasema baba, sitaki kuolewa mimi, mbona unanilazimisha? Akasema wewe sikiliza, mume wako yuko hapa, inabidi anafungua mlango anashangaa Cosmas naye ametokea. Akasema ehe, mke wangu kipenzi, mbona umenikimbia siku ya jana? Njoo hapa unikumbatie. Kamkata kibao naambiwa. Umeona? So akasema wewe unamwangalia binti yako ananikata kibao eh? Mimi nimekupatia pesa ili nije kupigwa hapa. Akasema wewe utajua mwenyewe, mfuate mke wako huko. Basi unaambiwa maisha yakawa yanaendelea hivyo, yani Sofia akawa anakimbia kumkimbia Cosmas. Leo amerejea nyumbani kwa David huku na alikuja na mabegi yake, yani anakaa hapa hataki kurejea tena nyumbani. Cosmas, I mean David alikuwa hajui. David anashangaa kumuona hapa Sofia mapema, akasema vipi? Akasema safi bosi. Akasema vipi, mbona mabegi tena? Akasema huu ni mzigo wa rafiki yangu nimepokea hapo asubuhi, anataka nimrejeshee, nimpelekee mama yake, ni nguo amemnunulia. Akasema sawa. Akawa amemzuga kwa design hiyo hapo, lakini mabegi yake mwenyewe. Basi unaambia baadaye hapa akawa amemwandalia chakula jamaa na akawa anamiminia maji, lakini yale maji yakazidi, unaambiwa akayamwaga. Jamaa yetu David akagundua kwamba wewe uko sawa? Akasema niko sawa. Akasema mbona kama una mawazo? Akasema hamna. Muone sasa baadaye jamaa yetu akaona huyu binti hayuko sawa, akawa amemfuata. Akamsikia kwenye simu kwamba anamwambia babake sirejei nyumbani mimi. He, David ndo anasikia anasema kwamba kumbe wewe siku zote unalalaga hapa. Akasema bosi sikiliza, na sababu zangu. Akaanza kumpa sababu kwamba analazimisha kuolewa na mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye familia yake akawa amemwambia leo David. Na David akasema oh, pole sana. Akasema asante, ndio hivyo mamangu mimi alifariki, so mzee wangu amekuwa ni mtu ambaye anajichukulia maamuzi mwenyewe tu. No, ananilazimisha sasa hivi niolewe na mtu ambaye hata simjui wala simpendi. Mbona afu ni mzee kwangu. Basi David akamwambia usijali, basi utakuwa unakaa hapa kama utajisikia kukaa hapa, utakaa hapa siku zote. Basi akawa amempigia mpaka magoti hapo, nashukuru sana. Akasema usijali. Basi baadaye unaambiwa David akawa amemuita hapa Sofia na akamwambia naomba nitolee kitabu hicho juu hapo. Basi Sofia akawa amekitoa kile kitabu. Jamaa akamwambia unaweza kukaa hapa kidogo tu, nitajisikia furaha sana kukaa na wewe hapa. Sofia akaamua kukaa hapo na jamaa akaanza kumsomea hadithi ya hicho kitabu. Basi siku ikaisha kama hivyo. Leo jamaa yetu David alikuwa na Google hapo anataka kufuata magongo yake, akawa ameanguka. Sofia anamkuta anamwambia boss, uko sawa? Akasema niko sawa. Akasema hebu kaa hapo kwanza, kaa hapo kwanza. Amekaa akaanza kumbembeleza. Sofia akanacheka sana baada ya kumuona mshikaji amelala, kama amemwacha. Basi huku mzee wetu leo Mnende akawa anacheza zake kadi kama kawaida yake hapo, na leo huyu rafiki yake akamwambia kwamba mbona Sofia haonekani sasa hivi nyumbani? Yuko wapi binti yako eh? Binti yako amepata mume nini huko nje? Umeona jamaa Akasema hivi, huwezi kuamini yule binti ni mjinga, tumepata mtu ambaye ana pesa anaweza kutusaidia, lakini hataki kuolewa naye. Sasa mimi nifanye nini? Huyu rafiki yake akamwambia kwamba mfuate huko alipo, wewe unadhani huyo binti ni binti yako haiwezi kupanda kichwani. Basi mshikaji akawa amepewa maneno leo, akawa amekuja nyumbani kwa David ambapo Sofia anafanya kazi. Basi mlinzi anamzuia, jamaa analazimisha kuingia hapo. Ameingia mpaka ndani, ambaye wewe niache, nimekuja kumfuata binti yangu mimi. He, Sofia anamwambia baba, umefuata nini hapa? Akasema kwamba nimekuja kukuchukua nikupeleke kwa mume wako. David anatokea hapo, anasema mzee, naomba usinifanyie fujo nyumbani kwangu. Akasema wewe unaongea hivyo kama nani? Hujui ni binti yangu mimi. Akasema kwamba upo kwangu na unatakiwa ufuate sheria za nyumba yangu. Kwa hiyo ondoka hapa kabla sikuitia polisi. Basi unaambiwa mnaenda. Baada ya kuambia hivyo akaona okay, sawa, akaondoka zake. Sofia akawa na hofu sana baada ya babake kuanza kufikia hii hatua. Jamaa akamwambia kwamba hivi babako nini anafanya hivi? Akasema unajua babangu mimi, huyu ni mzee ambaye baada ya mke wake kufa, yani baada ya mamangu kufa, ni mtu ambaye amekuwa na mawazo sana, amejiingiza kwenye madawa, amejiingiza kwenye mapombe, yani ni mtu ambaye hana mwelekeo sasa hivi wa maisha. Yani ngoja nikupe story yetu. Mzee wangu mimi alikuwa anamuuguza mamangu alivyokuwa mgonjwa, umeona, na aliuza vitu vingi sana kwa ajili ya kumuuguza mamangu, yani kukamilisha matibabu, lakini alijikuta anafeli kwa sababu vitu vingi sana vilikuwa vimeuzwa na alijiingiza mpaka kwenye madeni kwa sababu ya kumhudumia mamangu, lakini bado mamangu alifariki. Kwa hiyo baada ya mamangu kufariki ni amekuwa na mawazo siku zote, yani akili yake ni kama iko sawa, na mpaka sasa hivi anachokifanya anahisi kama ni sahihi kwenye maisha yake ili aweze kurejesha madeni, kwa sababu anahisi kama nikiolewa na chief basi ataweza kupewa pesa na atarejesha madeni yake yote. Basi akawa amepata hiyo story nzima leo jamaa yetu David, na akamwambia kwamba usijali. Basi unaambiwa leo kwa mnenda amelewa zake, yupo njiani anakutana na Cosmas. Cosmas anamwambia kwamba oya, mke wangu yuko wapi? Akasema bwana, huyu binti yupo kwa huyu bosi wake na hataki kurejea nyumbani, mimi nifanyeje sasa? Jamaa akamwambia ingia kwenye gari nipeleke huko alipo. Basi unaambiwa ameingia kwenye gari, na huku Sofia alikuwa anaendelea kumfundisha David kutembea vizuri hapo. Umeona, kwa sababu alikuwa ni mguu wake una matatizo kidogo. Basi unaambiwa wakati huo wanafundishana, si anaingia Cosmas na mzee hapa. Basi Cosmas analazimisha kumchukua Sofia, anamwambia twende nyumbani. Sofia hataki, akamkata kibao, unaambiwa. He, mpaka mzee mwenyewe kashtuka. Oh, nampiga mwanamke kiasi hicho hapa. Akasema mjinga nini? Pesa yangu uliyokula. Unadhani hichi kibao kwanza kitoshi? Umeona, anamlazimisha kuondoka naye hapa. Sasa David anashindwa kujitetea kwa sababu jamaa alikuwa na nguvu sana na yeye ni mgonjwa, kumbuka. Basi wakawa wamemchukua Sofia hapo, na jamaa akawa anamlazimisha kumchukua Sofia aondoke naye nyumbani kwake. Basi akawa ameondoka hapo. David akawa amempoteza Sofia kwa siku hiyo hapo. Basi jamaa akawa na mawazo sana leo. Akawa amekaa na headache inamuuma sana, kichwa kinamuuma. Amekaa leo hapa, mke wake sikamtokea bwana. Akaanza kumwambia kwamba hutaki kuwa hivyo, hutaki kuwa hivyo. Mimi siku kuacha ili uwe hivyo. Najua ulikuwa unataka unioe mimi, lakini maisha mengine yanatakiwa yaendelee, umeona? Na nataka nikwambie kwamba wewe ni mwanaume ambaye ni shujaa sana. Kwa hiyo inabidi ukubali maisha mengine yaendelee na uendeleze vitu vingine. Na huyu binti kama umempenda basi mpambanie. Wewe mbona una nguvu, eh? Usichukulie kwamba hayo matatizo ambayo unayo sasa hivi ndio yanakufanya ushindwe kuwa na misimamo ya maisha ambayo unayataka baadaye na mwanamke unayempenda. Kwa hiyo mpambanie, umeona? Basi unaambiwa mke wake akawa amepotea hapo, I mean mpenzi wake, yeah. So jamaa akawa anaona hii ni njozi ama ni kweli nilichokiona hapa. Umeona? So akawa anajaribu kutembea leo lakini bado alikuwa hajisikii vizuri, anaanguka, lakini ndio hivyo tena ananyanyuka, anataka kutembea vizuri ili aweze kupambania kitu ambacho ameambiwa. Basi akata na sogea huko sebleni, Sofia si anatokea bwana. Anajiuliza, "Hey, umetokea wapi? Vipi? Mbona kama umeumia, umepigwa?" Basi akawa anamueleza kwamba ni yule mzee alikuwa ananipiga. Akasema mimi naogopa sana sasa hivi David, sijui hata nifanye nini. Akasema usijali. Basi huku mzee amemfuata Cosmas amemfuata mzee wake na Sofia, anamwambia Sofia uko wapi? Ametoroka tena nyumbani kwangu. Akasema bwana, mwisho wa siku mimi nadhani binti yangu hakutaki. Kwa hiyo muache tu. Kwani lazima kuwa naye bwana, eh? Akasema ah, kwa hiyo pesa zangu unazisawa. Akasema basi sikiliza, mfuate wewe unapomfuata, si umfuate kama unaona ni sawa, umeona? Basi mzee akawa amempa go ahead Cosmas kwanza amfuate binti yake huko alipo. Basi jamaa yetu leo David alikuwa amekaa na huyu binti hapa na wanapiga story, na akaanza kumueleza story ya Sandra mpenzi wake ambaye alitaka kumuoa, kwamba ilikuwa ni siku ambayo Sandra alikuwa ameenda kwenye party na walikuwa wametoka pamoja, na hiyo siku alikuwa anataka kumvalisha nini? Kumvalisha pete, lakini bahati mbaya ilitokea ajali ambayo ilimfanya pia Sandra aweze kupoteza maisha. So jamaa yetu akawa anajilaumu sana, anasema kwamba natamani angekuwa anajua mwanzo kama nitaka kumvalisha pete. Basi Sofia akamwambia usijali, kila kitu ni Mungu amepanga na natumaini utapata mwanamke mwingine ambaye utampenda zaidi. Umeona? Basi akawa anapeana moyo kwa design hiyo hapo. Umeona? Basi wanashangaa kuna kelele huko nje. He? Cosmas amekuja anamwambia mlinzi, nataka niingie hapa kwa bosi wako huyu ambaye anajifanya anajua kuiba wake za watu.
Mlinzi anasema huwezi kuingia hapa mzee. Basi akawa ametokea jamaa yetu David akamwambia, "Oh mzee, unataka nini kwani?" Akasema namtaka mke wangu, mimi sitaki chochote. Akasema sikiliza, kwani ni shilingi ngapi ambayo unahitaji wewe ambao unawadai hao watu mpaka unapiga kelele hivi? Akasema wewe, hiyo pesa nikikutajia unaweza ukalipa? Akasema ndio, kwa nini nisiweze kulipa? Akasema hivyo ulivyo. Akasema naweza nikalipa, ni shilingi ngapi? Basi jamaa yetu akasema kwamba sikiliza, mimi sitaki pesa, nataka mke wangu niondoke zangu. Basi jamaa akasema ukiendelea kukaa hapa na kuitia polisi, na wewe mlinzi, kama hutomtoa huyu mzee kazi hauna. Basi unaambiwa mlinzi akawa amepewa mamlaka kuweza kumtoa jamaa yetu hapo. Basi jamaa yetu kweli akawa amemtoa. Umeona? Basi moja kwa moja Cosmas akarejea kwa nani? Kwa baba yake na Sofia, akamchukua akasema sikiliza mzee, sasa mimi nakuteka wewe, najua nikiwa na wewe binti yako atanifuata tu. Kwa hiyo hakuna njia yoyote, lazima nikuchukue. Mzee ameelewa chakali, unaambiwa. Basi Cosmas akawa ameondoka na babake na Sofia, na akamwambia Sofia kwamba baba yako yuko na mimi. Kwa hiyo ukitaka kumpata baba yako inabidi uje nyumbani. Sofia anamwambia David hapa kwamba babangu ametekwa, inabidi niende tu kwa ule Cosmas kwa sababu sitaki babangu adhurike. Basi David anasema kwamba usijali, tutawapigia simu polisi na mambo yote yatakuwa sawa, huna haja ya kwenda. Akasema mpango gani? Mpango ni upi? Huyu mzee unadhani atakubali? Akasema wewe piga simu uone ninachokifanya. Basi jamaa yetu Cosmas amepigiwa simu na alitakiwa tu aweze kuweka wazi kwamba amemteka baba yake na nani na Sofia. So akaingizwa kwenye mtego. Sofia akamwambia kwa hiyo babangu naye? Akasema babako ni naye na siwezi nikakupatia babako mpaka wewe uje hapa. Akasema kwa hiyo umemteka? Akasema ndio. Yote hayo unasababisha wewe mwenyewe. So jamaa alikuwa ajui kwamba anajiua hapo kwenye simu. Basi unaambiwa baadaye akasema sawa, basi endelea kukaa naye. Basi huku unaambiwa pamekucha leo na jamaa yetu akawa anataka kufuata magongo yake leo kwa kutembea mwenyewe. Anajaribu kutembea kwa sababu anakumbuka ile kauli ya mpenzi wake kwamba kila kitu kinawezekana. Basi jamaa yetu anaguga hapo, anataka kufuata magongo yake. Kweli leo akawa amesogea mwenyewe kwenye magongo bila hata msaada wa mtu yoyote. Basi anatembea akawa amemfuata moja kwa moja. Sofia alipokuwa chumbani kule ana mawazo kinoma. Akamwambia kwamba uko sawa Sofia? Akasema siko sawa kwa sababu namwaza sana baba yangu, naogopa anaweza kadhuliwa. Umeona? Jamaa akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Akasema sawa. Basi leo alikuwa anapika huku na Sofia bahati mbaya akajikata. Basi jamaa yetu akawa ametembea amemfuata Sofia, uko sawa? Sofia akamwambia kwamba hivi unagundua kwamba umetembea mwenyewe kutokea kule? He? Jamaa akawa anajiuliza, kweli imewezekana? Umeona? Sasa leo anapokea simu kutoka kwa polisi kwa sababu alifikisha ile taarifa kwamba babake na Sofia ametekwa. So anampa taarifa Sofia kwamba babako amepatikana na jamaa yetu, wanaenda kumkamata kwa kuweza kumteka babako. Akasema kweli? Akasema ndio. Akasema da, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisaidia. Akasema usijali, kila kitu kwa ajili yako. Basi leo jamaa akamkisi Sofia na akamuonyesha kwamba kuna upendo upo bwana. Basi jamaa yetu leo ameenda kwa kina Sofia, namaanisha kwa babake na Sofia pale, na moja kwa moja ni kama vile akawa anataka kuingia kwenye mahusiano na Sofia. So akawa ameenda kumsikiza mzee anataka nini ili aache hizi tabia zake za ulevi. Mzee akamwambia kwamba nashukuru sana mwanangu kwa kuweza kunisaidia, lakini pia naomba muweze kunisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya. Unajua, tokea mke wangu amekufa nimejiona kama vile sina matumaini mapya kwenye maisha, lakini mmenionyesha kwamba mimi nina thamani kwenye hii dunia na naweza nikafanya mambo mengine. Kwa na waahidi kwamba nabadilika. Umeona? Sofia akasema baba, kila kitu kinawezekana, naomba uweze kuacha hii tabia. Mzee mpaka akaanza kulia, unaambiwa. So David akamuuliza mzee kwamba kitu gani ambacho unatamani kukifanya labda uweze kuwa busy, uache kufanya mambo mengine. Jamaa akasema kwamba nilikuwa nina kibasi changu ambacho na pandisha abiria kupeleka mjini. So baada ya matatizo mengi nikakiuza. Kitu chengine ambacho naweza nikakifanya labda nifikirie, kwa sababu nilikuwa sifanyi chochote zaidi ya kuwa dereva wa daladala. Basi jamaa yetu David akamwambia fikiria chochote ambacho unataka afu nijulishe. Basi mzee akasema nashukuru sana. Akawa amemuomba pia msamaha binti yake. Basi leo unaambiwa mama yake na David akawa amerejea, muone, kutokea Abuja. Anamkuta kijana wake anatembea sasa hivi. Akasema, unatembea? Akasema ndio mama. Muone, basi akampongeza sana Sofia kwa kuweza kufanikisha hichi kitu. Muone, akamwambia kwamba nashukuru sana binti yangu. Nilijua tu ninatakiwa kuamini tokea siku nimekuona. Basi Sofia akasema nashukuru mama. Muone. Basi leo jamaa yetu akawa amemfuata leo Sofia huku jikoni na akawa amemuomba aweze kutoka out kidogo. Muone, na akamwambia kwamba natamani sana aweze kukaa na wewe tuweze kuongea mengi. Sofia akasema sawa, haina shida. Basi unaambiwa baadaye anatoka out na Sofia leo mshikaji wetu David, na alikuwa anatembea vizuri tu, yani amepona. Basi mamake na David akasema wow, hebu angalieni mlivyopendeza. Jamani, nendeni mka have fun, sawa? Alafu David mshike naye kiuno huyu binti wa watu, mbona umemwacha anatembea mwenyewe?
Basi unaona mama yake pia amempa go ahead mwanaye kwamba amempenda huyu binti kwa sababu pia amempambania mpaka amekuwa hivyo. Basi jamaa yetu amemtoa leo out Sofia na baadaye akawa amerejea nyumbani. Sasa leo jamaa akaona ni bora tu niweze kufanya hichi kitu mapema, akawa ametoa ile pete ambayo alitakiwa kumvalisha Sandra kipindi ambapo yuko hai, akawa anataka kumvalisha Sofia leo, na akamwambia kwamba nataka kufanya hichi kitu. Sofia akamwambia uko sure unataka kufanya hichi kitu au unafanya tu kwa sababu ya haraka? Jamaa akasema niko sure na ninachotaka kukifanya. Sofia akamwambia hapana, rudisha hiyo pete. Najua hii pete ina maana kubwa sana kwenye maisha yako, lakini sitoikubali siku ya leo. Nataka uendelee kuvuta siku kwanza mpaka ile siku ambayo nitaona ni sahihi wewe kufanya hichi kitu. Sawa, usikurupuke, sawa? Basi jamaa yetu akasema sawa, haina noma. Umeona, wakawa wamekumbatiana hapo na wakakisiana pia. So wakawa wameingia kwenye mahusiano official, na jamaa yetu baadaye maybe alimvalisha pete na akamuoa Sofia. So movie yetu kama imeishia hapa, niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.